Kinachoua maono ya Mungu kwenye maisha ya mtu ni dhambi. Ukitenda dhambi, ile vision ya Mungu inakufa. Kumbuka wakati Mungu anamuumba Adamu na Hawa, aliwaumba waishi milele yote, wasife. That was a God vision. Kwa hapo unapata vision. Ile vision ya Mungu ili iweze kusustain, ilimbidi Adamu na Hawa asile tunda. Kwa ile vision ya Mungu aliyoiweka ndani yako katika ujana, ili iweze kuishi, inategemea sana maisha yako. Kwa the more utakapoishi maisha mazuri, ile vision ita exist. The more utakapoenda kinyume, ile vision itapotea. Bwana asifiwe sana. Tunamwangalia mtu anaitwa Yusufu, alikuwa ni kijana, vision yake Mungu alimpa vision ya kuwa waziri mkuu, lakini ili vision iweze kutokea ilibidi Yusufu awe mwaminifu. Kwa wakati Yusufu anakutana na Potifa, mke wa Potifa, anamwambia njoo ulale na mimi. Kumbuka kuna vision Mungu alishamwambia miaka nyingi nyuma, takriban zaidi ya miaka 10 imepita, vision bado haijatimia. Kwa kuna vision ambazo Mungu anaachilia kwenye maisha yetu haziwezi zikatimia kama maisha yetu ni mabaya. Kwa kuna mambo ambayo shetani huwa anadili nayo kuwa vision za vijana. Ukisoma Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema mkumbuke Mungu wako siku za ujana wako, kabla ya siku zilizo mbaya. Kwa Mhubiri anasema ambaye ni Suleimani. Suleimani Mungu alimuita bado ni kijana, lakini alipitia mambo mengi. Kwa hiyo unapomkumbuka Mungu kwenye ujana wako, ujana wako unakuwa na nguvu. Hakuna ambaye unamwona na matokeo makubwa kama hakuweka msingi kwenye ujana wake. Hauwezi ukawa na huduma kubwa kama haikuwa na msingi kwenye ujana. Kila unayemwona ni mtumishi wa Mungu mkubwa, ni mtu Mungu amemuinua kihuduma, alikuwa na msingi kwenye ujana. Ukipoteza uelekeo hapa, uko mbele huwezi fika. Kwa hiyo kuna vitu shetani anadili navyo kuwa vision ya Mungu kwenye maisha yako. Mimi nimeandika kwenye WhatsApp yangu, nimesema born for purpose. Nimezaliwa kwa kusudi.
Amen.
Hakuna mtu alitokea bahati mbaya. Kila mtu ana kusudi. Sasa Mungu anataka utafute sababu yako, purpose. Nilikuwa namsoma mtu mmoja anaitwa Monroe, Marekani mmoja mweusi, ameandika kitabu cha